Gentlemen, hit them up with this one.
Huenda bado tukiendelea kuzipata taarifa kumhusu Ray J pamoja na Kim Kardashian, na hii ni kutokana tu na taarifa ambazo zimekuwa zikizidi kuenea kati ya wawili hawa, na hii ni kutokana na last time ama last week kupitia Daily Mail interview ambayo alifanya Ray J na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana tu na kile ambacho aliweka wazi kwamba video ya ngono ya wawili hawa, yani kati yake na ex wake Kim Kardashian iliyovuja mwaka 2007, yeye hakuhusika katika uvujishwaji, lakini ni mama mzazi wa Kim Kardashian Kris Jenner ambaye alishirikiana na mtoto wake na kisha yeye mwenyewe kushirikishwa kuiuzia moja kati ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya filamu za ngono kwa nchini Marekani, kuisambaza na kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha kati ya wawili hawa, na mama mzazi Kris Jenner akiwa ameplay role kubwa kwenye deal hilo. Na Ray J mwenyewe kupitia Daily Mail interview alizungumza mambo mengi sana ikiwemo kuonesha kutokufurahishwa na kile kitendo, kwani kiliharibu sana image yake, lakini kuna deals ambazo alishindwa kuzipata ikiwemo ledi la American Got Talent, na sio hivyo tu, anasema kwamba ni kama alijidhalilisha na hivyo kumpelekea kuna muda mpaka akatamani kujiua. Na sio hivyo tu, alikuwa akiumizwa sana pale ambapo Kim Kardashian pamoja na familia yake walivyoweza kumtumia kama sehemu tu ya kutengeneza pesa, huku akitengenezewa picha moja kwa moja kwamba yeye ndo alihusika kwenye usambazwaji wa filamu hiyo. Ni mambo mengi sana ambayo aliyazungumza, ikiwemo pia kuhusisha kuwa ni kweli kuna video ya pili ya ngono ambayo inawahusisha wao, na kwamba zile taarifa ambazo waliziripoti hapo mwanzo kupitia Who the Kardashian Show kumuonesha Kim Kardashian kama amepewa footage ambazo zilitajwa kwamba ndizo ambazo Kanye West alizifuata kwenye management ya Ray J na kisha kumletea Kim, zilikuwa ni taarifa za uongo, lakini ukweli unafahamika kabisa. Sasa kuna hili jingine ambalo kwa sasa limekuja, na hili ni Ray J kusema kuwa anaamini yeye pamoja na Kim Kardashian bado angekuwa na mahusiano mazuri tu, yani kuzungumza kwa pamoja kama marafiki, licha kwamba tayari kila mmoja na hamsini zake, kila mmoja na familia yake, kila mmoja amekuwa na maisha yake, na ni muda mrefu sana umepita tangu waachane, lakini ikawa ni tofauti, na hii ni kutokana tu na Kim Kardashian pamoja na familia yake kuhusika moja kwa moja na wizi wa fedha za familia yake, yani familia ya kina Ray J. Utakumbuka mwaka 2008 mama mzazi wa Ray J pamoja na Brandy walifungua shtaka kuhusu familia ya kina Kim Kardashian, hasa upande wa Kim Kardashian mwenyewe ambaye alikuwa akifanya kazi kama stylish kwenye kampuni ya mama wa Ray J. Ilikuwa ni mwaka 2004, na kisha akawa anapewa access ya kutumia credit card ambayo akawa anahamisha pesa kwa wizi kiasi cha fedha dola 120,000 sawa na pesa za Kitanzania kwa sasa takriban milioni 279. So hii ni kesi ambayo ilichukua nafasi sana kwa mwaka 2008, na hapa pia Ray J ameamua kureflect kwa kile ambacho kilitokea way back na kutoa ni kama sababu ambayo ilimfanya kutokuendelea kuongeleshana tena na Kim Kardashian, ama ndicho kitu ambacho kiliwafanya wao kutokuwa na ukaribu wote kabisa. Yote ya yote tu ni Kim Kardashian kuhusika kwenye wizi wa kiasi hicho cha fedha toka kwenye familia yao. Kwenye uchunguzi ambao ulifanyika mara baada ya shtaka kufunguliwa mwaka 2008, uchunguzi ulitoka rasmi na kubainika kwamba tangu mwaka 2004, kipindi ambacho Kim Kardashian alikuwa akifanya kazi kwa karibu sana na familia kina Ray J, mwaka 2006 mpaka mwaka 2007 kiasi cha dola 120,000 walikiiba yeye pamoja na baadhi ya members wa The Kardashian ikiwemo Khloe, Kourtney pamoja na Robert Jr. Na hii ni kesi ambayo iliisha mara baada ya Brandy pamoja na Ray J kumshawishi mama yao kuweza kuachana kuendelea na mashtaka haya. So hiki ndicho ambacho kwa sasa ameamua kukiweka wazi Ray J ya kwamba tangu kipindi kile, yani mwaka 2008 mpaka hii leo, hawana ukaribu wowote na Kim Kardashian, na hiyo ni kutokana tu na wizi huo wa kiasi cha fedha zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Hii hapa ni SNS Mini Man.